Watahiniwa wale wa gredi la sita pamoja na darasa la sita, darasa la nane kila laheri watakapokuwa wanakalia mitihani yao mwaka huu. Na kule magharibi mwa Kenya ni kuwa gavana wa Kakamega Fernandes Barasa amewataka wakazi wanaoishi karibu na msitu wa Kakamega kuhakikisha kuwa wameuhifadhi ili kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Aidha, gavana Barasa ameeleza juhudi za serikali yake kuhakikisha uhifadhi huo, huku akisema kwamba msitu huo ni kivutio kikuu cha watalii katika kaunti hiyo.
Right now we have a conversation, global conversation around climate action. And the only way for us to conserve our forests is to ensure that we have a program of doing electric fencing. That will go a long way in addressing the challenge of encroachment. And we are trying to encourage our people, especially Kakamega residents, to have the culture of tree growing as opposed to tree planting. Tree growing goes beyond just planting the tree. It also addresses the issue of conservation. You can also adopt some trees there. And that's why I'm calling upon media and all the key stakeholders to adopt some species of trees in the forest. And that's why we are encouraging tree growing. As a mitigation for the county, of course, we are looking at partnering with key stakeholders. We have a program that is called Enhancing School Greening Program, where we have partnered with the Vihiga counties, and also we have UNDP, who are very particular about conservation of this forest.
Na kwingineko, gavana wa Kajiado Ole Lenku amesema